Na mtazamaji, basi mara nyingi hasa mwezi huu wa Ramadhani utaona dada zangu Waislamu wamevaa ama wamejistiri kwa mitandio na mabuibui ya aina aina. Kitambo tulikuwa tunavaa meusi, siku hizi rangi imebadilika na kuwa na marembo zaidi kutoka kichwani hadi katika buibui. Kwa nini iwe hivyo na kwa nini siku hizi watu wengi hupenda sana rangi za kisasa na mitindo ya kisasa kuliko ile ya kizamani? Agnes Penda basi na taarifa hiyo baada ya kuzungumza naye Ruhi.
Msemo kuwa hijab ni stara sio msemo bali ni hali ya maisha wanavyoishi akina dada Waislamu. Ndiposa mwezi mtukufu wa Ramadhani hujakosa kuwaona wengi zaidi wakijistiri kwa hijabu, na hasa inajulikana kama kitambulisho cha mwanamke wa Kiislamu. Na awali vazi la hijab na hata vazi la buibui lilionekana tu kuwa katika mitindo fulani, lile jeusi na mtindo wa kitambo ambao bado wapendelewa na baadhi. Lakini Ramadhani hii inayoendelea, kwangu mimi nimeona mabadiliko makuu katika mitindo ya kupendeza kama nilivyojionea katika duka la Ruhi. Kulingana na muuza nguo hizi Ruhi Abdulrahman, kumekuwepo na mitindo ya kigeni lakini bado ya heshima katika vazi la buibui na hata hijabu. Mitindo kama hii ya nguo ndefu kutumika badala ya buibui la kiasili imewavutia hasa wasichana na akina mama wanaopendelea kusonga na wakati.
Yatia udhia iwambapo mlangoni, tena yatia udhia iwambapo mlangoni.
Buibui lazima ikuwe mrefu, ikuwe inatusitiri, isikuwe inatuonyesha shape yetu.
Kulingana na mitindo hasa wanaowavisha kina mama na kina dada Waislamu, nguo hizi pia zimekuja na rangi tofauti na za kuvutia kwa mwanamke anayelenga kujistiri na vile vile kupendeza.
Haina tofauti, tofauti yake sahi ni colors, design tofauti tofauti tuko nazo, embroideries yake ni tofauti. Let's say like ukienda Dubai utapata mostly ni black, lakini wako na design tofauti. So ukienda nchi tofauti tofauti ni vile hao wana design inakuwa ni tofauti.
Ni nguo ambazo zinaweza kuvaliwa na yeyote hata kama si Muislamu. Kulingana na Ruhi, bora mtu apendezwe na mtindo. Ni katika maduka haya ambapo pia niliweza kujionea kivipi kina dada hawa huweza kufunga mitandio na kutokea kupendeza kiasi hiki.
Tena yatia udhia iwambapo mlangoni, tena yatia udhia iwambapo mlangoni. Haina kinga pazia, japo iwe ya thamani, heri nunua kofia, hifadhi ya utosini.
Unaweza vaa kitu color tofauti unaweza vaa skirt mrefu, uvae top juu yake na uvae top na nini scarf na uvae koti juu yake, uko sawa.
Wana mitindo kwa kweli wamedhihirisha kuwa inawezekana kujistiri na kupendeza. Agnes Penda, KTN Leo, Jumapili.